Bajirani muketusaidie, tunateseka. Bajirani muketusaidie. Dada wanatuingilia mulamushe bajirani waketusaidia dada, musingie chini ya kitanda bikonjoshie kwetu, mutusaidie dada.
Baba, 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 jua hili unatuacha tungali wa kiloko baba. Tunabakia mayatima baba. Baba, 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 hapana, hapana. Wageni watamie baba, baba, hapana baba. Hapana, tungali waloko baba, hapana vile. Baba. Hapana, mtu isi ambulance tunateseka. Mtu isi ambulance. Baba! Baba, tutaweza maisha ya yatima. Baba! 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 Utaweza maisha ya yatima. Hapana, hapana baba. Hapana. Hapana, ndio maisha gani baba? Hapana. Mimi sitaweza baba. Lakini watamie. Lakini watamie mebaki ule baloko wangu baba. Njoo hivi. Mwanamke wa jirani mtusaidie. Yo! Baba! Mungu we.
Nimekuwa nikipokea video nyingi za mauaji makubwa sana ambayo yanaendelea mjini Bukavu na Goma. Nimekuwa nikilazimisha akili yangu kutokuamini kwamba hizi video sio za kweli, lakini kila unapotaka kuzipuuzia ndo nyingine zinazidi kuongezeka tena na tena. Na wanaokutumia ni watu ambao unawaheshimu na unajua kweli kwamba hawawezi kutumia vitu vya uongo. Wanakutumia vitu ambavyo vinaumiza. Na mbaya zaidi, leo wamenitumia mavideo huku wakiniambia kwamba bana, wakisema kwamba huyu ni babangu mdogo, huyu ni kakangu, huyu ni mamangu, ndo wamemuua, wametoka kumuua sasa hivi. Unawauliza kweli walioua ni wakina nani? Manake M23 wanasema kwamba wapo kwa ajili ya kutetea jamii. Wanakuambia kwamba walioua ni M23 ndo wametoka kuwaua ndugu zangu, wametoka kuua babangu, mamangu. Ndipo unapouliza, unafuatilia kiundani, unasikia wanakuambia kwamba M23 wamekuwa wakisema wao hawana muda wa kuwafunga watu gerezani. Wao wanachokijua ni kitu kimoja pekee, kumpeleka mtu mbinguni, kama vile jinsi wanavyoamini kwamba baada ya kufa ni unaenda moja kwa moja mbinguni. Kwa hiyo ukiwa wewe una aiza dalili za upinzani nao, basi wewe ni halali yako kwenda mbinguni. Kwa hiyo mauaji yamekuwa yakiendelea tena na tena katika miji ya Bukavu na Goma. Inaumiza, inasikitisha. Nina video ambazo zinasikitisha sana. I wish YouTube wangekuwa wana allow hivi vitu tuviposti. Ningekupostia navyo hivi kwamba uone. Yaani ni terrible. Ni maajabu. Watu wanapigwa masasi vichwani, wanakatwa vichwa, wanachomwa visu tumboni, nini, utumbo tumbo upo nje. It's so painful. Sisi tuliopo nje, propaganda imekuwa kubwa sana. Ukisikiliza upande huu wanaosupport 23, M23 wanazungumza no. Nini ninyi kwa ninyi wale mnauana?
Yaani ninyi kwa ninyi wale vijana wazalendo wanapora watu. Yaani wanatumia fursa hii kwa ajili ya kwenda kuwapora watu. We get it. Lakini pia ukisikiliza hawa ambao wanazungumza kwamba ni M23 ndio inaua, wanaendelea kuonesha jinsi gani kwamba bana, okay, wanasikitishwa, wanaumizwa, wanakasirishwa na maumivu ambayo M23 imekuwa ikiendelea kuyafanya.
Bonsoir, bonsoir groupe. Hapa niko mu niveau ya Onel, tuko 21h18 minutes. Hawa ba M23 benu banapita hapa, banapiga mtu mwa masasi, alikuwa anatoka mwa édition yake, jina yake Olivier, eko mu baserva hapa Chimbunda, banamaliza mpiga masasi sai na banaenda bila, alikuwa anatoka tu mule mu édition na batu banikala pale, batu ba mingi bako na bangali, haiko aseme peke ndio alikuwa, batu balikuwa ba mingi, balikuwa kwa bagatire tire kwa mabale za sommation, kisha bakampiga masasi mkichwa, na ndio vile wanamaliza.
Ni wazi na ni kweli kwamba tuliona kwenye miji ya Bukavu na Goma walipoingia wafungwa wengi walikimbia, kwa sababu walinzi waliokuwa wanalinda magereza walikimbia wote pia. Kwa hiyo wafungwa wakajiona kwamba okay, time to run, na wakawa wamekimbia. And we do understand kwamba gereza pia inahitaji uwe na pesa ya kuwalinda watu wanaoishi humu ndani, kwa maana unapoacha humu ndani halafu wakawa wamekufa kwa njaa, ni crime. Ni crime nzito zaidi ambayo baadaye unakuja kufuatiliwa. We do understand that. Kiasi kwamba M23 wanaelewa hilo, na ndio kwa maana hawataki kudili na gereza. Tunaelewa. Lakini tusichokielewa ni endapo M23 baada ya kuona kwamba wao hawana muda wa kudili na gereza, basi wanaona njia pekee ya kudili na wananchi ambao aidha katika namna moja au nyingine wanawapinga ni kuwaua moja kwa moja. Hili ndo linaendelea kuumiza sana. Naongea nikiwa na masikitiko makubwa sana kwa sababu nina ushahidi mkubwa mwingi, na watu ambao wamenitumia hizi video sioni katika namna yoyote ile kwamba wanaweza wakanidanganye. Natamani kwamba ujumbe huu ungewafikia watu wa M23, lakini najua haitowafikia, wataendeleza hivi hivi. Lakini vile vile natamani video hii ingefikia wale ambao wana uwezo wa kuongea na M23, wajue kwamba endapo kweli ni wao wanaendelea kufanya mauaji, kuna leo na kuna kesho. Hebu sikiliza hizi audio ambazo zinasikitisha. Na hivi punde tu kuna habari ambayo imetufikia ya huyu kijana ambaye anaitwa Mr. Zihindula. Yes, ambaye alikuwa anaishi I think Muhungu, kwamba the armed robbers were still in full operation in Muhungu on the side of Lavoie. Unfortunately, these criminals are still murdering a family by murdering Mr. Zindula, says Baba Hope, while he was peaceful in his home. The city of Bukavu, under rebel control, has become the capital of insecurity. Our deepest condolences to the bereaved family. Ni Bukavu News ambao wameposti hii habari ya huyu ndugu yetu ambaye anaitwa Zindula, kama vile jinsi mnavyomuona kwenye screen, Mr. Zindula ambaye amekufa naye pia, na wengine wengi ambao wamekufa.
Hapo maeneo ya Bukavu ambako tunajua ipo chini ya M23. Kifo ni mbaya jamani, vifo ni vibaya.
Bajirani muketusaidia, tunateseka. Bajirani muketusaidia. Dada wanatuingilia bulamushe bajirani baketusaidia dada, musinge chini ya kitanda bikonjoshie kwetu, mutusaidie dada.
Baba, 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 jua ili unatuacha tungali wa kiloko baba. Tunabakia mayatima baba. Baba, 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 hapana, hapana. Wageni watamie baba, baba, hapana baba. Hapana, tungali waloko baba, hapana vile. Baba. Hapana, mtu isi ambulance tunateseka, mtu isi ambulance. Baba! Baba, tutaweza maisha ya yatima. Baba! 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 Tutaweza maisha ya yatima. Hapana, hapana baba. Hapana. Hapana, ndio maisha gani baba? Hapana. Mimi sitaweza baba. Lakini watamie. Lakini watamie mebaki ule baloko wangu baba. Njoo hivi. Mwanamke wa jirani utusaidie. Yo! Baba! Mungu we.
Ee Mungu wa mbinguni, tusaidie. Tunajua umetuambia kwamba binadamu hana uwezo wa kumtawala binadamu mwenzie kwa amani na furaha, na hili lililopo mezani saizi linatushinda. Baba Yehova, tusaidie. Manake haya yanayozidi kuendelea yanazidi kuongeza kisasi na kisasi na hasira zaidi mbele za watu. Hatuoni suluhisho katika hili. Na ulituambia pale ambako tunapoona kwamba vitu vinatujia vigumu kiasi kwamba hatuna uwezo wa kuvitatua, kimbilio pekee ni la kukimbilia wewe. Nina imani kwamba hatujachelewa Baba. Nina imani kwamba hatujachelewa. Tumekuja mbele zako tukiomba Baba, utusaidie Kongo ambayo mauaji yanazidi kuendelea Baba. Hata kama tunajua ndio ulituambia kwamba nyakati za mwisho zitakuwa ngumu kushughulika nazo, lakini bado mwanao Yesu alipokuwepo hapa duniani alituambia kwamba tukuombe pasina kuchoka. Na ndio kwa maana tunakuomba Baba kwamba tuna imani unatusikia. Umetuaminisha hivyo kwamba tukiomba utatusikia. Ndio kwa maana tunakuomba Baba, tafadhali wasaidie Wakongomani muda huu. Wapo kwenye wakati mgumu sana. Mkongomani yupo kwenye wakati mgumu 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 sana. Na imekuwa hali hii kwa miaka na miaka sasa. Baba Yehova wa mbinguni, uliye juu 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 zaidi ya kila kitu, tunakuomba Baba utusaidie. Tafadhali Baba, pokea sala hii kupitia jina la Yesu mfalme wetu. Amen. Naitwa Boss Elvis na hii hapa ni Red Pro Media. Ukweli ni kwamba nimekuwa nikishauriwa kwamba sitakiwi kuvaa hisia, lakini ni ngumu jamani, kwa maana Congo ni nchi yangu. Inawezekana wewe ambao unanisikiliza pale, Congo ni nchi yako. Na hapa nilipo nilizaliwa huko huko Kivu, ambako ndo machafuko yamekuwa tena na tena yakizidi kuendelea tena na tena. Na imani mmekuwa mkinisikia najiita Mrega wa asili, na ni kweli mimi ni Mrega wa asili. Kwa hiyo naumizwa, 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 kwa maana hayo yanazidi kuendelea, yanakera, yanakatisha tamaa. Hii hapa ni Red Pro Media. Nimeshasema tena kwamba hapa ni Red Pro Media. Please subscribe kama hujafanya hivyo. Tutaendelea kuhakikisha kwamba tunakupatia update ambazo zinaendelea. Lakini mpaka leo Jumamosi, siku ya wamama duniani, basi maumivu bado yanazidi kuendelea.